Okay, mambo vipi bwana? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi TV, Wasafi News. Leo nimekuja nyumbani kumtembelea shemela wetu mama la mama. Amenisumbua huyu muda mrefu sana, nimekuwa nikimtafuta shemeji yangu mie, mke mkubwa Shu mimi. Umependeza.
Asante.
Uko poa?
Poa.
Hivyo ndo mpole hivyo au mbele ya kamera tu shemeji yangu ndo unatia upole fulani?
Hamna, ndo niko hivyo siku zote.
Mambo yanasemaje lakini maisha yanaendaje? Imran anaendeleaje? Familia vipi?
Maisha yanaenda vizuri, nyumbani ya jambo, kaenda zake shule.
Shemeji yangu naona una posti posti nini kwenye Insta story, biashara, viatu viatu, vipi biashara inaendelea?
Anaendelea vizuri alhamdulillah.
Sawa, basi sisi tusipepese macho kwa sababu tunajua kabisa kilichotuleta hapa ni umbea wa mahusiano. Hilo ndo lengo kubwa. Shemeji yetu bwana, tunafahamu uko kwenye mahusiano na ndugu yetu bwana Lukamba, mpiga picha wa Diamond Platnumz, lakini pia tunafahamu kwamba yupo kwenye ndoa pia ya mwanamke mwingine, kwa maana ya kwamba ana wake wawili. Kwanza mimi natamani kufahamu, wakati Lukamba anaanza mahusiano na mke wa mdogo, alikupa taarifa kwamba mimi Shu, mimi mke wangu sasa hivi nataka niongeze mke, kwa hiyo nataka tu nioe na vitu vingine kama hivyo? Je, alikupa taarifa kama hizo kama wewe mke mkubwa?
Mimi taarifa hakunipa, sema nilikuwa tunaona kwenye mitandao, posti posti, mara naona picha yupo na mwanamke, mara hivi, mara video. Kwa hiyo kama watu wengine walivyozipata taarifa, na mimi nimezipata kwa njia hiyo hiyo tu ya kwenye mitandao.
Na baada ya kuona taarifa kama hizo, wewe kama mke naamini kwamba kuna namna ambavyo labda ulikaa na baba watoto wako Imran, baba Imran, kwa maana kwamba Lukamba, na kuzungumza naye kumuuliza hivi vinavyoendelea kwenye mitandao vina ukweli wote. Ulipata nafasi ya kukaa naye na kumuuliza vile ambavyo ulikuwa unaviona kwenye mitandao?
Yeah, nilipata, nikamuuliza, akawa anakataa. Akawa anasema sio kweli. Ni mambo tu ya kwenye mitandao. Akawa tu anasema huyu ni mtu na yeye ana mtu wake sijui. Kwa hiyo ilitokea tu kama zile picha, akasema tu ilitokea, lakini huyu mtu hayupo katika mahusiano yake. Mimi naye tunafanya tu kazi, kaniomba nimsimamie katika kazi zake, sijui katoka wapi huko. Kwa hiyo kaniomba nimsimamie katika kazi zake, ndo kama hivyo, lakini hakuwahi kunikubalia kwamba ni hayupo katika mahusiano naye, alikuwa anakataa
Akakataa kabisa.
kabisa. Yeye alikuwa anakataa kabisa yani.
Baada ya kusikia sasa zinaingia hatua za kuingia kwenye ndoa, kwa maana kwamba nataka kumuoa yule bibi SS, pia naye alikupa taarifa yote kwamba sasa hivi nataka nioe?
Sijawahi kusikia hizo hatua wala hajawahi kunipa taarifa. Yaani kama watu walivyoona wengine zile picha zilizosambaa, picha sijui hapo chumbani kwenye kile kitanda hakijatandikwa, na mimi ndo nimeona hivyo hivyo kwenye ghetto. Na mimi ndo nimeona hivyo hivyo. Wala sio mimi tu, hata ndugu zake hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu.
Unataka kuniambia hakuna mtu yeyote wa karibu, ndugu wa karibu, wazazi wa Lukamba ambao wanajua kwamba Lukamba ameoa, ameongeza mke?
Wewe zile picha uliona kuna ndugu gani pale? Si walikuwa wawili na yule rafiki yake na yule dada sijui nani huko. Hakuna ndugu ambaye alikuwa anafahamu. Hakuna yani, walikuja kujua baadaye. Lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anajua.
Lakini ni ndoa kabisa halali.
Mimi na yeye hatujui. Watu wamesema wameoana, sasa utakataa.
Unahisi kwa nini baba Imran Lukamba aliamua kufanya hivyo, kutopa taarifa ndugu pamoja na yeye ambaye ni mke wake, mke mkubwa?
Naona hata yeye mwenyewe aliona kwamba kitu ambacho alikuwa anakifanya hakikuwa kizuri sana. Kwa sababu ingekuwa ni kitu kizuri ambacho kila mtu angekifurahia, lazima angetoa taarifa. Japokuwa ndio dini inaruhusu, lakini kwa upande mwingine wa kimaisha, kwa sisi ambao tuko naye karibu, tunajua yani bado yeye kuhimili kukaa na wanawake wawili bado yani. Kwa hiyo naona ndio maana ilikuwa ni ngumu kutoa taarifa. Sidhani kama kuna mtu angemsupport kwamba ndio oa. Hakuna mtu ambaye angemsupport.
Kabla ya masuala ya ndoa hapa kupita, kuna tatizo lolote ambalo mlikuwa nalo kati yenu before, kabla ya ndoa?
Mimi na yeye hatukuwa na tatizo. Labda tu vitu vidogo vidogo ambavyo nadhani hakuna familia, hakuna watu ambao labda wanaishi tu bila kuwa na ugomvi wa hapa na pale, ni vitu vya kawaida. Kwa mimi na yeye labda tu ugomvi wa kawaida kawaida tu katika mahusiano, labda vitu ambavyo yani mnagombana ile mnapatana, labda leo umefuma hiki, umekasirika, umenuna, hivyo ndio maisha yalikuwa hivyo. Lakini sio kama labda tulikuwa labda tuna ugomvi, labda sio labda nimefumania au labda sijui kitu gani, hakuna hicho kitu. Na nadhani kingekuwepo mimi angenipa talaka akaongeza akaoa mwanamke mwingine, kwa sababu hakuwa na sababu ya kuwa na wanawake wawili, haipo sababu.
Hana mpaka leo.
Hana sababu mpaka leo ukimuuliza hivi kwa nini ulioa wanawake wawili, sababu hana.
Hana mpaka leo. Ananiambia tu ipo siku nitakwambia, lakini hana. Mpaka leo hajawahi kuniambia sababu. Wala hai mwenyewe hajui kwa sababu gani kaoa. Hajawahi kuniambia mimi.
Unasema wakati mko pamoja kwenye mahusiano mlikuwa mnapitia ugomvi hapa na pale, na moja kati ya vitu ambavyo mlikuwa mnapitia labda kwenye ugomvi ni kukuta vimessage na vitu kama hivyo, na kununa. Ushawahi kukuta message za Cecy wakati mpo wewe naye kwenye mahusiano, huyo ambaye sasa amemuoa?
Yeye huyo, yeah, nishakuta message. Nilishakuta message mwanamke ndo kamtumia mwanaume. Na kipindi hicho nilikuwa nishaanza kuhisi kuna kitu hakipo sawa. Lakini kwa sababu ile kuongea sana. Yeah, message nishakukuta. Na nikamuuliza akasema kwa mimi ndo nimeituma message. Yes, nikatuma. Mimi sio mtu wangu, alikataa pia. Ila message nishakukuta. Na mwanamke pia alikataa. Akasema kwamba mimi najua Lukamba na familia na mke na mtoto, kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kumbe ulimfuata mwanamke pia kumuuliza kwamba una mahusiano na mwanaume wangu.
Yeah, nilipoona message nilimpigia kwa namba ile ile, kwa sababu message niliona kwenye simu ndogo ya mume wangu. Mimi huwa sinaga tabia kupekua simu zake. Ile simu ndogo nilikuwa nanunua umeme, kwa hiyo ndo message ikaingia. Kwa hiyo nilivyoingia message nilivyoisoma nikampigia. Nikamwambia mbona umemtumia huyu umemuita baby, ni baby wako? Nimempigia tu kwa ustaarabu. Akajifanya kwanza hamjui Lukamba. Lukamba yupi? Mimi najua Lukamba wengi. Nikamwambia Lukamba ni mmoja tu anajulikana, wewe wengi wapi unawajua? Kwa baadaye akasema huyo namfahamu sana, anapiga piga picha lakini sipo katika mahusiano naye, kwanza najua na mke na mtoto, naheshimu sana hilo, wala siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi nafanya naye tu kazi. Nikamwambia sawa, lakini nikajua kuna kitu kinaendelea.
Bwana, mambo mazito haya. Mji huu kumbe una mambo mazito hivi shemeji yangu Shumimi.
Yeah, of course mimi nina mazito mengi sana.
Eh?
Sana mengi tu.
Yapi hayo?
Hamna, yani haina haja kuyajua sababu mengine ameshapita. Ila tunapita yani manake. Yaani ukimwona mtu yupo katika ndoa, ukiona ndoa imedumu hata mwaka, miaka miwili, mitatu, minne, unajua ni mwanamke ndo ameisababisha ile ndoa isimame.
Wewe na Lukamba mna kama muda gani kwenye mahusiano?
Mimi na Lukamba tumeanza mahusiano yetu 2012 mwishoni. Ndoa tulifunga 2016. Anaanza kazi Wasafi ndo tunafunga ndoa.
Kwa mpaka sasa hivi mna kama miaka 2016, kama miaka 4 hivi.
Kwenye ndoa tuna miaka 4 na mahusiano ya kawaida tuna miaka kama 8 hivi.
Mahusiano ya kawaida miaka 8 na Lukamba.
Tuna miaka 8, yani enzi hizo sio Lukamba, enzi hizo ni Ashraf. Hata kushika kamera ile kushuti bado ilikuwa. Yaani mimi namjua yule kama Ashraf.
Sio Lukamba tunamjua sisi sasa hivi.
Yeah, nyinyi si mnamjua Lukamba?
Ya picha wa Diamond.
Yeah, mimi namjua Ashraf. Yeah.
Baba Imran.
Baba Imran.
Sketi pole kwanza. Waswahili wanasema usiteme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Lukamba ameonjeshwa penzi jipya kutoka kwa Cecy, nasikia mmeachana. Shumimi shemeji yangu.
Wewe umesikia wapi?
Mimi nimesikia sikia tu stories za chini chini. Unajua si watu wa umbea tunaletewa hivi vitu tunaletewa. Kwa nimesikia bwana Shumimi na Lukamba kuisha tena.
Kama umesikia basi lisemalo lipo, kama lipo jua linakuja.
Mmeachana. Mimi nataka nisikie kutoka kwako. Wewe kuwa muwazi tu, kwa sababu sasa hivi hatuoni ule ukaribu au hatuoni Lukamba akijimwaga au akijionyesha na wewe kama namna ambavyo anakula bata na enjoy na yule mwanamke mwingine ambaye amemuoa sasa hivi. Kuna tatizo gani hapa? Hii inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Shumimi na Lukamba bado wako kwenye mahusiano.
Sasa kama mmeshaona kama yuko sehemu fulani anakula bata na mimi na wengine, mimi hali bata na mimi, si mnapata majibu?
Kwamba Shumimi na Lukamba game is over.
Hamtuoni pamoja, wewe umeshatuona pamoja? Hilo la game hizo hapo mimi si utamuuliza yeye sababu Yesu ndo aloa na yeye ndo anayeacha. Lakini huo karibu unaosema kama vile mnavyoona haupo, si mnaona vitu si vinaonekana kwenye mitandao. Kwa mimi nitakwambia hapa tuna ukaribu, tuna ukaribu wakati hamtuoni tuko karibu, si nitakuwa muongo.
Mara ya mwisho Bwana Ashraf Lukamba kuja kulala hapa ilikuwa lini? Kwenye zamu yako.
Mara mwisho kuja hapa
Kulala kwenye zamu kama mume.
zamu gani?
Zamu sasa kwa mke wake? Kwa mke mkubwa?
Kwa mimi na umri huu mimi naweza kaitwa mke mkubwa.
Una maana gani?
Mimi na umri huu naweza nikaitwa mke mkubwa.
Ndio tayari hivyo Ashraf wanawake wawili. Wewe itabidi uwe mke mkubwa sasa, alafu mke mdogo si ndio ule Sesi ama?
Hamna. Hamna, mimi sio mke mkubwa. Mimi ni mama Imran.
Hii maana yake ni kwamba wewe na Lukamba kwisha.
Bado utasikia tu.
Sisi tulikuwa tunapenda sana. Kwa nini imekuwa hivi? Ina maana Sesi ni jini amekuja amekata kamba hapa katikati yenu.
Vyote vinawezekana.
Wewe na Sesi mnawasiliana kama mke mdogo, kama mke mwenzio.
Haiwezi kutokea mpaka dunia inafika mwisho.
Haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea mpaka dunia inafika mwisho.
Maneno mazito haiwezi kutokea mpaka dunia inafika mwisho.
Hata ashuke malaika kutoka mbinguni, haiwezi kutokea. Mtu ambaye unajua mtu ambaye anakuja ni unaharibu system ya yani anaharibu mfumo wa maisha yako, eh? Unajua kila kitu kinaharibika, unajua, eh? Hawezi kuwa rafiki yako. Huyo ni adui yako namba moja.
Kwa hiyo Sesi amekuja kuharibu mfumo wote wa maisha yale mliokuwa mmeyapanga na Baba Imran, yote amekufa.
Of course kila kitu kimeharibika. Yaani kila kitu yani kimeharibika, kuanzia mahusiano, kuanzia upendo, yani kuanzia mpaka upendo wa mtoto, yani kila kitu kimeharibika. Wewe ushawahi kumuona Lukamba yuko karibu na mtoto wake? Wanakula bata kama hizo wanazokula kule. Ushawahi kumuona yuko sehemu yoyote na mtoto wake kwenye michezo ya watoto? Hivi ushawahi kumuona?
Hapana.
Hujawahi. Basi akili kichwani kwako.
Anamhudumia Imran vizuri ipasavyo, matumizi analeta kama ipasavyo.
Yeah, matumizi yanapatikana japokuwa sio kama mwanzo. Ndio maana nikasema yani ni mtu, unajua mtu anaweza kufanya kitu kwa kuhisi labda unafanya labda kwa kuwafurahisha watu au kwa kumfurahisha mtu, lakini kabla hujafanya kitu lazima ufikirie familia yako, ufikirie wapi nimetoka. Kabla hujaongeza mzigo ndani lazima uwaze huo uliokuwa nao, je, unauhimili vipi? Umenielewa? Sasa kwanza unaangalia kipato chako. Unaongeza mtu wa kukutegemea wewe wakati hicho kipato chako kiko pale pale hakijaongezeka. Sasa lazima kile kipato ambacho uko unakigawa kwa huku lazima ukikate katikati ili ukigawe na huku. Sasa kuna umuhimu gani ya kufanya yote haya? Kuna umuhimu gani?
Nilisikia Sesi ana hela, anajimudu, kafungua saluni. Mbona unacheka shemeji yako? Kafungua saluni kubwa, ina gharama kama ya milioni kadhaa hivi, na Lukamba ametoa kama milioni 19 hivi.
Huyo Lukamba ana pesa.
Au kuona hiyo saluni shemeji yangu?
Mimi sikuona kwa sababu sijawahi kufika.
Mitandao hujaona kweli?
Huwa siamini sana mitandao. Siamini hata kidogo.
Ila Sesi amefungua saluni kubwa tu na kubwa.
Ni kubwa kubwa sana. We, sina mbi.
Akasema bwana Lukamba mume wake Lukamba ameweka mtonyo kama shilingi milioni 19 hivi ameuweka pale.
Alhamdulillah, sikujua kumbe alikuwa na pesa hivyo. Itakuwa sio mapenzi bwana. Anastahili kama kweli kapewa hizo milioni 19 anastahili. Si mwanamke wake jamani, anajua shida zake na raha zake. Wametoka mbali, wamevumiliana. Kamkuta Lukamba sio Lukamba, kamkuta ni sio star. Sasa anastahili. Sasa mpaka afanye hivyo sana, ameona anastahili kupatiwa hivyo, kumpatia yule hivyo. Basi
Lakini kuhudumia na wewe anakuhudumia.
anamhudumia mtoto.
Anamhudumia mtoto yeye akuhudumia.
Anahudumia mtoto wake.
Lakini mnawasiliana nyie?
Ukitokea issue ya muhimu labda.
Familia pia nayo inasemaje labda kwa upande wako na kwa upande wa yeye Lukamba, baada ya kuona vitu kama hivi vinaendelea, Lukamba na mke mwingine, alafu huku matunzo zero, huku matunzo zero unit, hamna chochote kinachoendelea kwako.
Familia ya upande wangu mimi hawana la kusema. Watasema nini sasa? Watamwambia nini? Yes, star kwanza. Atamuelewa nani kwenye familia yangu? Familia yake sijui, kwa upande wake mimi sifahamu. Ila kwa upande wangu mimi hawana la kusema.
Wanaangalia tu mimi mzima basi, mtoto mzima basi.
Siku ile ya usiku wa I Am Zuchu bwana, nikasikia mkapigana vikumbo wewe na mke mdogo, sijui wivu ni na nini, alafu Lukamba kama akaja kugombelezea pale akawai na vitu kama hivyo. Ilikuwaje ile shemeji yangu tena vikumbo tena jamani kwenye usiku ule wa Zuchu?
Kikumbo. Mimi sijampiga mtu kikumbo bwana.
Shemeji bwana, siku ile usiku wa Zuchu, ule usiku wa I Am Zuchu pale Mlimani City.
Mimi sijampiga mtu kikumbo. Nimempiga nani kikumbo?
Sesi mke mwenzio.
We, si angevunjika na ule mwili. Mimi nimempiga kikumbo saa ngapi? Sijampiga kikumbo mtu mimi. Mimi nimeenda pale nimeenjoy zangu basi nikarudi.